Zile nguo ni kitu cha muhimu sana, kilikuwa na message nzuri sana, kwa sababu hawa mama unaona hapa, hawa ndio walioforme wa vulnerable, yani wasiojiweza. Kisha wale watu wakashona manguo vizuri sana, na yale yale manguo ndio tuliochukua tena tukaenda tukasaidia watu huko Wambote waliokuwa milimani.
Leo siku njema, siku ya wamama. Tulienda kufurahi pamoja na kina mama wenzetu. Ndio
Mbona hii gari ina ndizi nyingi?
Tunatoka kwa wametupa kule wakina mama wenzetu. Wamesema tuchangie hata kwenye kui tukule.
Kijizawadi vile, usingoje tu mume akupe, hata naona unaweza ukampa mume wako kumuonesha furaha ambayo unayo.
ASOV.
On the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
Yes, kama mnavyoona yupo na neno fulani la kuzungumza leo kama siku yetu kina mama wanawake, ana neno ambalo naye pia anaweza kuzungumza.
Mimi upande wangu nimefurahi sana sana kuweza kusherehekea siku kama hii, ikiwa sikukuu ambayo huwa inasherehekewa kila tarehe 8 mwezi wa 3.
8 mwezi wa 3.
Ni kitu kizuri sana na kinampa nafasi mwanamke kuweza kuona nafasi yake, na ikiwa tumepata nafasi hii ya kuweza kuenjoy, tumetembea, tumeona wengine wakina mama, tuliweza kutembelea wengine wakina mama. Tunafurahi sana, tunashukuru sana, tuzidi kuwatakia sikukuu njema wakina mama wote duniani, hasa Burundi. Kwa nini tusijipende?
Tumeona kitu mnapelekea watu vitu, kitu gani mmewapelekea?
Tuliwapelekea chakula kidogo, tuliwapelekea kama vile mchele kidogo kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kusherehekea, kwa sababu kuna wale ambao wanamaliza hata mwezi mzima wali mchele anakutana nao siku ya sikukuu. Sasa tuliweza kuwaonesha, kuweza kuwapelekea chakula kidogo waweze kufurahia pamoja na wengine wakina mama. Vile vile mliona kama vile soda tuliweza kuwapa wakina mama. Kuna mtu ambaye unakutana na maisha hata mwaka mzima hajui soda ni nini. Tuliweza kuwafikiria, kuwapelekea ili waweze kufurahi.
Asante sana. Tunamwona kaka hapa, sijui yeye ni nani na atuambie ameona aje fete hii ya wanawake.
Mimi ni mmoja katika ASOV na nilikuwa nimeshinikiza kundi kubwa. Kwa kweli respect sana wa mama, leo ni siku yenu, nimewapenda na furahi, mmependeza. Basi endeleeni hivyo kuonesha hayo mapenzi, saidieni watu wale hasa wenye wana uwezo wa chini sana. Huwa msifikirie sana Bujumbura, pandeni milimani, pandeni, nendeni mabondeni ili mjue hasa matatizo wanayo na muwasaidie. Nimefurahi sana, respect sana, na endeleeni hivyo kwa kweli. Fanyeni fundraising vile vyote inavyowezekana, tafuteni uwezo, fundisheni watu ili na wenyewe waweze kuwa mashabiki, waweze kutoka maisha mabaya wamo ndani. Asante sana.
Ya, tunamwona hapa mama hapa anatuambia nini? Naona mama ana la kusema. Acha tuende kwa papa kaka Faustin hapa anatuambia nini yeye.
Nashukuru sana, mambo yamepita vizuri. Kama Association ASOV tulifanya kitu cha maana sana leo. Sana sana zile nguo tulianza kupana kule. Zile nguo ni kitu cha muhimu sana, kilikuwa na message nzuri sana, kwa sababu hawa mama unaona hapa, hawa ndio walioforme wa vulnerable, yani wasiojiweza wa Bujumbura, ili wajue kushona. Kisha wakashona nguo hizo, hizo nguo zilichukuliwa na association zikaenda kusaidia watu wengine wasiojiweza mwingilie.
Ni kwa kusema hizo nguo ni zenye association njo iliwahi kushona.
Aidha wanafunzi wa association.
Ndio, ndo manake. Yaani association imechukua wasiojiweza wa Bujumbura, wanawaita kwenye Kifaransa wa vulnerable, wakawafundisha jinsi ya kushona. Kisha wale watu wakashona manguo vizuri sana. Kisha yale yale manguo ndio tuliochukua tena tukaenda tukasaidia watu huko Wambote waliokuwa bilimani. Yaani hiyo inapana sura nzuri sana kuona kama ASOV inafundisha watu kujishika, washike mikono yao, watumike, maisha yao iendelee, na pia wasaidie wengine. Sio kusema tu eti mwenye ana pesa ndio anasaidia. Hata nao wasiojiweza walishona pia ile manguo ikasaidia wengine wasiojiweza.
Vipi umeona furaha yao imekuwa vipi wakati walipata kitu kama hivi?
Wamefurahi, wamefurahi sana, wamefurahi sana na wameshukuru sana, na kiongozi wao aliyotuinvite naye amefurahi sana.
Naam.
Yeah.
Vipi, tukumbushe kwanza imekuwa ni kota gani hili? Na hapa tuko wapi?
Ilikuwa province ya Mwaro, commune Nyabihanga, zone Kibungere. Nia yetu ilikuwa tubaki nao mpaka hata usiku usiku hivi turudi, lakini mvua haikuturuhusu, hali ya hewa haikuwa nzuri, ndio maana tumefanya fanya haraka haraka na tukarudi. Ndio.
Naam. Okay. Je, mnafikiria mtarudi tena lini huko?
Hiyo itafuatana na mpango ya association. Tutakaa chini, tutaandika kwanza raporo ya vitu vilivyopitikana na mahitaji na constat, sijui constat Kiswahili wanasemaje. Tutafanya constat ya maneno tuliyoongea na watu wa kule wasiojiweza, ili tuangalie kipi tunaweza tukarudi tukawasaidia ili wajisaidie pia.
Naam, asante. Vipi, naona wamama wamefurahi kule chini.
Yeah, wamefurahi, tunaona wanashikashika mapicha huko. Yaani wako vizuri tu. Lakini wamefanya kazi nzuri. Unajua kama wao ndio waliforme wale watu walioshona hiyo manguo tuliyopandisha huko juu.
Naam. Yeah.
Yaani walisaidia watu kusaidia wengine.
Okay.
Ndio maana yake.
Yeah, tunasikia kama pana mama hapa pana wamesaidia watu ili washone na hizo nguo ndio zimeenda kusaidia watu wengine. Kitu kizuri sana. Mama, unatuambiaje kuhusiana na hilo?
Tunashukuru sana kwa siku ya leo, siku yetu ya wamama, na mimi ni mwalimu ndani ya kundi ya ASOV TV. Manguo zote ile ambapo wanafunzi wa promotion ya kwanza walishona, ndio ile imeenda kufanya kazi kwa siku za leo, inasaidia wasiojiweza. Tunaenda kugawia wadada, wandugu, watoto kidogo na wabiti, tunawasaidia kidogo ambapo tulipata, ndio ile ambapo tulienda kuwasaidia nayo, wani wafurahi nao kwa siku ya leo, siku ya wamama, ndio maana tulienda kusherehekea nao kwa siku za leo.
Vipi, mnaona aje promotion hivi ya sasa inayoanza itakuwa kama yenye iliyopita ama?
Ndio tunashukuru tena, promotion ya sasa inakuya tena, ni tayari beko sawasawa na wale walimaliza, nao pia wanabidii, wanafurahia kazi kabisa ya mikono, wajui kazi ya mikono ili kwamba wapate kuanza kujisaidia nayo kimaisha.
Okay. Sasa mama presidente, hivi mnaelekea wapi? Inakuwaje?
Hivi tumemaliza sherehe, ila natumai kuna wengine wataendelea. Hii sherehe inaendelea hata na mimi nakwenda kuendelea nyumbani na watoto niweze kuwafurahisha. Hivi tumeweza kutoka huko tunaelekea sasa nyumbani kuweza kusherehekea na watoto, kwa sababu tuliondoka tu mapema sana, ila hivi sasa Mungu akitujalia tunaelekea nyumbani kuweza kusherehekea na watoto, na vile vile ambao watakuwa nafasi ya kupata nafasi ya kuweza kusherehekea asubuhi, hata jioni ndio itakuwa nafasi nzuri sana. Alafu wenye waume ambao na waume zao wadharau waume zao, waweze kuwaonesha mwanamama anaweza kuwa hata na kitu fulani kama pengine kijizawadi vile, usingoje tu mume akupe, hata na wewe unaweza ukampa mume wako kumuonesha furaha ambayo unayo.
Asante sana. Naona mnapanda milima.
Panda milima baba. Tunarudia nyumbani tunaisha fete.
Kuwaonesha furaha zetu kwa kuweza kuwakuta mikoani.
Sawa sawa.
Tunapanda milima.
Wale wengine ni aje kule? Naona ndio wanatoka milima huko.
Ndio tunatokea kwa kazi leo, siku njema, siku ya wamama. Tulienda kufurahi pamoja na kina mama wenzetu. Ndio sasa ni safari tunarudi.
Sawa sawa.
Mnapanda gari.
Ndio. Munipige kwa picha moja hapa, niko napanda gari ndani.
Mbona hii gari ina ndizi nyingi?
Tunatoka kwa wametupa kule wakina mama wenzetu.
Wamu hapa.
Wamesema tuchangie hata kwenye ndio nini tena fui tukule tufurahi.
Sawa.
Okay.
Na sasa tunasikia albumu itaja.